Kwaje, inakuwa vipi mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Zuhura au Zuchu na moja ya video ambayo amepost katika ukurasa wake wa Instagram. Zuchu bana ameweza kudhihirisha kwamba anampenda kinomanoma Diamond Platnumz, lakini Diamond Platnumz anafanya makusudi tu kumuumiza, lakini anajua kwamba anampenda kinomanoma. Moja ya video ambayo ameiposti Zuchu kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story ni video ambayo inazungumziwa sana katika mitandao ya kijamii, akisema kwamba Diamond Platnumz anafanya makusudi tu kumuumiza, lakini anajua ya kwamba anampenda kinomanoma. Yaani Zuchu kafa kaoza kwa Diamond Platnumz. Moja ya video ambayo Zuhura au Zuchu ameiposti kupitia ukurasa wake huu wa Instagram ni video hii hapa. Hebu tuitazame video hii, tukirejea tunasoma maoni ya wadau mbalimbali wanasema nini.
Anajua nampenda, basi tu anafanya kusudi kuniumiza. Basi tu anafanya kusudi kuniumiza, basi tu ili mradi.
Fikiria umemsikiliza Zuhura na nyimbo yake hiyo ya Lava Lava, anaambiwa anafanya kusudi kuniumiza. Kuna watu huwa wanafanyia makusudi watu kwa sababu anajua huyu mimi nampenda, huyu ananipenda, huyu sijui hiki na kile. Kwa hiyo anafanya makusudi ili tu wakuumize, lakini ukweli yote kwa yote unakuwa unampenda kinoma noma, lakini yeye anaendelea kukufanyia makusudi tu ili aendelee kukuumiza. Sio poa kabisa jamani. Kama unampenda mpenda, kama umpendi mpotezee, aende zake, atafute mtu ambaye anampenda, sio endelee kufanya makusudi kumuumiza. Huyu hapa yakaja akaandika maoni yake akasema kwamba nice couple, naipenda sana hii couple. Lakini huyu hapa akasema kwamba Diamond ndio alivyo, huwa anafanya makusudi kuwaumiza watu ambao wanampenda. Yani Diamond Platnumz ndo alivyo, huwa anafanya makusudi kuwaumiza watu wanaompenda. Lakini huyu hapa akasema kwamba nyimbo kali sana ya Lava Lava hiyo jamani. Lakini huyu hapa akasema kwamba jamani, naambiwa atekea, naambiwa atekea, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hapo sawa jamani. Lakini huyu akasema kwamba ila Zuchu jamani ni mzuri. Lakini huyu hapa akasema fuck him. Lakini huyu hapa akasema kwamba afu analinga eti, alafu nakuta analinga. Lakini huyu hapa akasema kwamba kweli sasa wanalingaga sana. Unakuta mtu anakulingia. Lakini huyu akasema ni kweli kabisa, huwa wanalinga. Kuna mtu ukimpenda analinga kinomanoma. Huwezi kama hujapenda au hujapendwa, alafu unapenda mtu ambaye hakupendi, yani moyo wake hauko kwako kwa asilimia zote, da, utaona heka heka zake, utaona maajabu mengi sana kuhusiana na huyo mtu ambaye unampenda. Unaweza ukajuta kwa nini ulimpenda, na moyo wako ndo umekufa, umeoza, yani husikii wala huoni, huambiwi wala yani sijui wala ufanye nini, sijui tutumie neno gani hapo ili tuelewane. Lakini huyu hapa akaja akaandika maelezo yake akasema kwamba hakika Zuhura anaonekana anampenda sana Diamond Platnumz, lakini mtu anayependwa hayupo, ndo kakalia na kina Haji Sunday Manara. Hebu acha wampoteze walioshindwa kutengeneza miji na kuwatesa wanawake za watu kisa tu umalaya wao. Unaambiwa Zuhura kwa jinsi anavyoonekana, kwa jinsi watu wanavyomfikiria, inaonekana yani anampenda kinomanoma, anampenda kinomanoma Zuchu jamani. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akasema kwamba mapenzi yanaumiza, ukibahatika kuwa single ng'ang'ania hapo hapo jamani. Mapenzi yanaumiza, mapenzi yanaliza, ukibahatika kuwa single ng'ang'ania hapo hapo jamani. Yaani ukibahatika kuwa single Hakikisha umeng'ang'ania hicho hicho. Lakini huyu hapa akasema kwamba Diamond Platnumz huwa anamfanyia makusudi mengi sana Zuhura, sijui kwa nini, sijui kwa sababu hampendi. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba uliyataka mwenyewe, hakuna kitu kigumu kama kufanya kutoka na bosi wako kimapenzi. Unaambiwa hakuna kitu kigumu kama kutoka na bosi wako kimapenzi. Lakini mapenzi yakiwa honeymoon bwana, utadhani mbingu imeshuka. Ngoja kichunde utaanza kulia tu. Mapenzi yani ukiwa honeymoon utadhani mbingu imeshuka na mpo wawili. Ngoja sasa penzi lichunde wa utafikiria sijui nini jamani. Hebu andika maoni yako hapo chini, lakini kama itoshi, subscribe chaneli yetu kwa kugusa maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, na kisha itatokea kengele. Kengele hiyo iguse mara moja tu, utakuwa umejihakikishia kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu punde tutakapokuwa hewani. Asante kwa kuendelea kuifuatilia Safi Online. Mozi Viva, presenter wako kwa siku ya leo.